Tunaona Sabaya ameachiwa. Kuna neno lolote juu ya kuachiwa kwa Sabaya?
No, mimi nachoona tu ni kwamba watu majority wanaona kama kuna kitu hakiko sawa, lakini I'm not gonna talk about that. Ya mambo tena yamesha kwenda mahakamani, sijui imekwenda ki process ya mahakama, na tunasema msiingilie mahakama nini, lakini kwa opinion ya wengi naona watu wengi wanaona sio sawa sawa. Kuna watu wameporwa mamilioni ya hela na Sabaya na amekiri milioni 70, sijui milioni ngapi, sijui milioni ngapi. Angalau basi angeambiwa arudishe ule mzigo lakini sio kupigwa faini ya milioni 5 alafu kuwalk away.
Okay.
Kwa sababu hiyo itamletea animosity wanaita Wamarekani. Yani hata yeye mwenyewe hawezi kuwa huru. Sidhani kama atakuwa huru. Hawezi kuwa huru kwa sababu anajua amekiri na anajua kwamba huo unyama aliufanya, anajua kwamba aliumiza watu, anajua kwamba alipiga watu misumari ya miguu, watu mpaka leo kule hai wana vilema kwa sababu yake. Katika mazingira kama hayo, sasa hilo ni jukumu lake yeye mwenyewe kuangalia ataliweka vipi, lakini what a noise, many people they are not happy.
Kwa mtazamo, unadhani anafaa kuwa kiongozi pia na akarejeshwa katika kumsaidia rais?
No, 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 no. Wale sio viongozi, wale vibaka. Sabaya, Makonda, sijui nani, wale wote wale vijana vijana ambao unfortunately walipata nafasi wakati wa Magufuli, badala ya kufanya mambo ambayo yangeleta CV nzuri kwa vijana wengine, wakaonyesha kwamba vijana they can get stupid wakipewa mamlaka makubwa.
Pengine inawezekana ikawa wamejirekebisha. Wakijirekebisha kwa kiwango gani unaweza ukawa na mtazamo chanya?
No, record ni record, record ni record. Ukishakuwa na damu una damu tu kwenye mikono yako. Ukishakuwa na damu kwenye mikono yako una damu tu.
Sawa sawa.
Yeah, record ni record. Wale vijana hawafai kwenye ofisi yoyote ya umma, hata utendaji mtaa.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Sababu kama waliweza kuumiza watu kwa nafasi ya DC, kama waliweza kuumiza watu kwa nafasi ya ukuu wa mkoa, Makonda unaenda with impunity, unaenda kuvamia clubs na bunduki na kikosi cha ulinzi wa rais, sio polisi, sio wanajeshi, kikosi Presidential Guard unit, unaenda nao kwenye kitu hiyo. Hakuna abuse ya power kama hiyo. Yani hakuna abuse ya power kama hiyo.
Sawa sawa.
Zile uniform watu hawajawahi kuziona, ziko mtaani, wanaziona kwenye msafara wa rais tu au mazingira fulani ya Ikulu. Wewe unaenda unachukua zile uniform unaenda kuzipeleka mtaani clubs. That was very serious. That was very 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 serious. Na kwa kweli Mungu anaipenda hii nchi kwa kutuondoa kule.
Okay. Kwa mazuri pengine ukimzungumzia Makonda, jambo gani zuri ambalo wewe ukiliona unasema kweli hili alifanya?
Hakuna zuri lolote. Hakuna zuri lolote. Zuri labda kupiga picha na polisi na kutisha watu. Hilo ndio zuri alilofanya, kujifanya rais, kuchukua, kujitengenezea motorcade kubwa, msafara magari zaidi ya 10 meusi, hujui msafara huu wa rais, hujui msafara wa waziri mkuu, msafara mkuu wa mkoa, yani kama vile utawala wa Kambale, kila mmoja ana ndevu, anatoa maagizo kinyume cha utaratibu. Mara tu anaamka, oh, sitaki nione wabunge, niwaone wabunge Dar es Salaam. Sasa sisi tuko Dar es Salaam, yeye anakimbia kimbia huko, sijui yuko wapi sasa hivi.
Maana yake sasa hivi wewe hapo ungekuwa mzururaji.
Ndio maana yake sasa nchi gani?
Okay.
Nchi gani? Kwa hiyo hao watu bwana mimi nilikutana siku moja, nilikutana na tuko tunakwenda Mwanza, tuko airport. Nikakutana na tukamkuta Makonda. Tumefika pale airport. Unajua zamani polisi walikuwa wanatukimbiza, sasa hivi polisi wanaongoza mpaka misafara yetu kwa wema. Yaani na hii inaonyesha kwamba dhamira ya juu ndio inashusha hali ya chini ikoje. Kwa hiyo sasa hizi polisi wako very friendly, viongozi wote watu airport tukapokelewa Mwanza, tukaingizwa VIP pale. Kufika pale nikamkuta Makonda. Makonda anaenda kumsalimia mwenyekiti Mbowe, anachuchumaa, anapiga magoti, anasema shikamoo mwenyekiti.
Alipokuja kwangu mimi nikakataa. Boni akaniuliza kwamba wai bwana hutaki kumsalimia rafiki yako? Pale mbele ya kila mtu nikamwambia hawa watu ni sio watu wazuri. Walipata fursa wakiwa vijana kabisa kwenye nchi, wakalitesa taifa, wakatesa watu. Makonda anakwenda watu wanastarehe wapi huko Cape Town Fish Market. Stori zingine ukisikiliza huwezi kuamini, mtu ambaye kisi hawezi kuamini. Makonda anakwenda pale watu wanaburudika, bendi inapiga, anazima bendi. Yaani anaamrisha zima mziki, mimi nina maongezi. Kwa hiyo watu wote wanakaa pale wanasubiri. Anakaa masaa mawili, ananyanyuka, anamuita meneja, haya mnaweza kuendelea, mimi naondoka, ndio mziki unawashwa. Hiyo nchi gani hiyo? Hiyo nchi gani? Au ni viongozi gani? Kwa hiyo hao watu bwana walirumiza. Kwa hiyo nikamwambia pale Makonda, nikamwambia you guys mmelifanyia ubaya sana taifa hili, mmetesa watu, mmefunga watu, mmeua watu. Huyu mwenyekiti ulikwenda ukampima mkojo, ukamsingizia mambo sio ya madawa ya kulevya, ukaenda kumpima mkojo. Leo unakuja hapa unapiga magoti kumwamkia mwenyekiti, mwenyekiti, wakati hujachukua hatua yoyote hata ya taifa lione kwamba unasikitika. Yaani unajua taifa hata tuone, watu tuone kwamba yani you are not happy, hauko poa na kule uliko yale uliyoyasababisha. Wewe unataka yapite tu uendelee kwa kumpigia magoti mbona unamsalimia, wakati juzi ulikuwa unamwagiza kupitia TV kwamba aende polisi sijui kituo gani, aende wapi akapimwe mkojo. Stupid kabisa. Yeah.
Sawa sawa. Hili naona limekutoa kwenye reli kabisa.
Yeah.
Sawa sawa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.